9.7 Jembe FM, kama unaofahamu ni mwisho wa mwaka. Tuseme tu kwamba sisi ni wale ambao tumesaidiwa na Mungu, bila Mungu tusingefika hapa. Phina, poa, karibu sana Mwanza.
Mambo. Asante.
Mwanza tumekumisi muda mrefu.
Ndo nimewadia.
Hivi ukiwa nje ya Mwanza unamisi nini hasa?
Ah, unajua nyumbani ni nyumbani eh?
Eh.
Familia yangu yote ipo huku, kwa na miss familia, na miss mazingira. Yaani kuna namna tu ukiwa nyumbani it's a different feeling. Kwa hiyo na miss vitu vingi ambavyo vingine hata siwezi kuelezea.
Okay. Ukiwa Mwanza sana sana, yani ukifika Mwanza cha kwanza huwa unakiulizia nini?
Ah, mimi natakaga tu kwenda nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo ndio kitu cha kwanza ambacho natakaga kufanya.
Okay.
Nione wadogo zangu, nione wazazi wangu, alafu vitu vingine ndo vinafuatia. Nile samaki.
Hivi Kisukuma ni fluent kwamba unaongea kabisa au ile?
Eh.
Yaani kwa mfano sasa hivi tunaweza tukawatakia watu ile ya Christmas na mwaka mpya kwa Kisukuma.
Ah, unajua kuna conversation alafu kuna mpaka ni load kidogo, nikilodi.
Mora.
Ah, mola.
Ja Dar es Salaam.
Mola kete.
Okay, sawa. Bwana, mimi naweza kusema kwamba huu mwaka umekiwasha sana. Ni malengo, hujafikia malengo ya mwaka huu au yamefika?
Nafikiri yamefika na yamepitiliza kwa sababu mwaka huu nilikuwa na ratiba ya kutoa projects kama 10 hivi kuanzia naanza January, na nilikuwa naona yani ni mzigo mrefu mpaka kukata, na nimefanikiwa kutoa nafikiri video kama 6 7 hivi na nyimbo kama 10.
Okay.
Kwa hiyo mimi magoli yangu nimeyafikia na nashukuru Mungu hata katika hizo nyimbo unajua inaweza ikawa kuna wakati watu wanatoa nyimbo lakini zisifanye vizuri. Lakini nashukuru Mungu almost half ya hizo nyimbo zimefanya vizuri.
Okay.
Yeah.
Lakini pia kuna zile kwamba unajua wakati kwa mfano wakati Manu inatoka nakumbuka Sisi ni Wale bado ilikuwa inafanya vizuri na vitu kama hivyo. Yote ilikuwa ni kuyafikia malengo au wewe uangalie hata kama bado ina hit mimi natoa tu.
Ah, ukisubiria sana, unajua nyimbo zina tabia ambayo iko unpredictable. Ukitoa nyimbo unaweza usijue kama ita hit au isi hit. Yaani nasema hivyo kwa sababu ukitoa nyimbo unakuwa umewaachia mashabiki kuamua kama inaenda au haiendi. You understand? Kwa hiyo wewe unatakiwa uendelee kukaa kwenye plani yako.
Okay.
Kwa hiyo hata kama ikihit manake wameipokea kwa ukubwa, wanaisupport, inaenda mbele, manake inakufaidisha wewe zaidi. Lakini huwezi ukasema ndo relax uache kufanya kazi, utoke kwenye mpango wako, hapo utapotea. Kwa hiyo ndio maana unaona kabisa hata mimi nimetoa Sisi ni Wale, inafanya vizuri, lakini bado tunaendelea kuweka magoma mengine.
Siri ya mwaka huu sababu tumeona kuna Jay Melody pale ameingia akafanya vizuri. Kwa mwakani bila shaka kuna makubwa yanakuja zaidi.
Absolutely, yeah. Kuna makubwa yanakuja zaidi.
Okay. Leo tupo Mwanza, wana Mwanza wanategemea vibe kubwa, Christmas iende vizuri. Nimeona pale kuna nyimbo za gospel pia umeziperform, wategemee nini zaidi?
Ah, yani mimi nimekuja kuwaletea good time. Wanajuaga mimi sinaga mbambamba. Nalegado. Niko vizuri.
Walegado.
Nalegado. Wanaelewa wana Mwanza nikiwaambia hivyo. Kwa hiyo kwenye kipindi hiki cha Christmas nitakuwepo na leo niko hapa kwa Tunza, nitakuwa napiga show.
Yes.
Mungu akijalia hata kesho pia nitakuwepo bado Mwanza. Kwa hiyo nitakuwa naendelea kuwapa updates, lakini nafikiri season hii ya holidays hizi niko vizuri na wana Mwanza yani.
Mko vizuri.
Tuko bampa tu bampa.
Bamba tu bamba.
Olegado.
Mpaka waseme.
Paka waseme na watasema.
Bwana, we album nyingi zimetoka mwaka huu, lakini pia tumeshuhudia kila msanii amejipambanua kivyake. Kwa mwaka mzima leo ukiambiwa utaje list ya wasanii walau wawili watatu ambao wewe unaona kweli mwaka huu bwana ilikuwa ni hatari.
Hapo sasa unataka kunipambanisha.
Asikupambanishi. Unajua ukweli unasemwa tu Phina.
Ah, wasanii wengi wamefanya vizuri lakini mwaka huu kuna wasanii ambao pia wamekuja chipukizi na nini wamefanya vizuri, lakini wasanii ambao naona waendelea kukaza wanafanya vizuri, Marioo,
Okay.
Jay Melody.
Yes.
Yeah, naona wasanii ambao na wengine wengi sio tu hao. Naona kuna wasanii wengi sana ambao wametoa projects hapo zimefanya vizuri na watu wameendelea kuzikubali. Yeah, Kwa hiyo kwanza niwape tu hongera wasanii wote ambao wamepambana kwa sababu game sio rahisi.
Sawa.
Yeah.
Game sio rahisi. Sawa. Sisi ni Wale ni nyimbo ambayo nimeshuhudia mpaka inapigwa kanisani. Wakati unaiandika, kipi kilikufanya uiandike kwa hisia zote zile ambazo tumekuja kuona feedback ya wimbo?
Sisi ni Wale, unajua nyimbo nyingi ambazo nikifanya huwa nakuta labda nimeandikiwa au unakuta hazihusiani moja kwa moja na mimi. Lakini Sisi ni Wale ni nyimbo ambayo nafikiri naweza kusema ya kwanza ambayo inahusiana moja kwa moja na mimi. Na nimeshiriki pia kama 50% kuiandika. Ni kweli ilikuwa deep kwa sababu kuna vitu ambavyo nilishawahi kuvipitia kwenye maisha yangu ambavyo nikifikiria nikawaza namna gani nimeweza kupita pale, majibu yanabaki tu kusema aisee, singekuwa Mungu singetoboa pale. Sababu namna gani umepita kibinadamu yani haielezeki. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nilipitia, na vingine vilikuwa vya chuoni kipindi kile ambacho napambania nimalize shule pamoja na muziki. Kuna kipindi ambacho kilifanya mpaka nikakonda kabisa. Na kuna mambo mengine pia, marafiki, familia hapa na pale niliyapitia katika kujitafuta. Vipindi ambavyo tulikuwa tunalala na njaa, tunaamini katika ndoto, ambao tunaamini katika pia potential ambao Mungu ametupa, lakini watu hawaoni the struggle behind na vitu kama hivyo. Lakini sisi ambao tunapitia pia, unajua ukifika sehemu fulani unakaa chini unafikiria, unamshukuru tu Mungu kwamba sisi kwa kweli ni wale ambao bila Mungu hamna sisi.
Umesema umeshiriki kwa 50%. Unaweza ukatuambia tu 50 nyingine nani ambaye aliongezea mpaka tukapata kizuri ambacho tunatamani leo na kesho pia washirikiane tena na Phina tupate kitu kizuri kama hiki?
Nilikuwa na msanii mwenzangu tu. Kwa sasa hivi sitamtaja.
Kwa nini? Tuambie ili na yeye pia maua yetu ayapate huu mwaka.
Sio, unajua mimi ni msanii ambaye natoa sana maua kwa watu ambao wanashiriki katika uandishi wa nyimbo zangu. Lakini unajua kukiwa kuna complication pia kwenye upande mwingine. Unajua wasanii tuna mambo mengi, kuna labels, kuna nini na nini.
Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mengine ya kimkakati zaidi hutaki kuingilia. Kwa hiyo natulia.
Sawa.
Lakini amefanya kazi kubwa sana
Sawa.
kunisaidia.
Kukusaidia. Kweli dude limekuwa ni kubwa sana, naweza nikasema. Sawa. Kwa mfano leo Sarafina, Phina akiulizwa kwamba mara ya mwisho kulia kwa sababu ya mahusiano ilikuwa ni lini?
Do salale. Bana, mimi hiyo nyimbo hainihusu.
Wewe sema tu bwana, mara ya mwisho kabisa natoa chozi sababu ya mahusiano. Unajua kuna nachokimaanisha kwamba mtu anapotoa machozi kwenye mahusiano kuna kwa vyovyote labda, yani kwamba hii ni yani love is excess.
Kama nimetendwa. Unajua sijui mimi labda kwa sababu experiences za mahusiano kwangu mimi nimepitia kidogo sana, kusema ukweli, kwa sababu mimi nafanyaga kazi sana mara nyingi. Kwa hiyo hata mambo ya mahusiano hayanaga priority sana kwangu, lakini hata katika hizo ambazo nimepitia, mimi waga naendelea mbele kama injili. Kwa hiyo hata nasahau.
Wewe ni mwepesi wa kusahau sana. Kwa mfano yani ukiumizwa unasahau baada ya muda gani?
Mimi waga napenda kuprotect amani yangu, nisije nikaumia, nikafa na msononeko wa moyo, magonjwa ya moyo mtoto mdogo nikayapata. Najitahidi kupambana kutafuta vitu ambavyo vitanisaidia kufocus sehemu nyingine ili niondokane na matatizo ya misongo ya mawazo na je nikafa nikiwa mdogo.
Wewe kwenye masuala ya kulialia na mahusiano Phina alishavuka huko.
Unajua hayo hayana ujanja kivile, yani huwezi kusema kwamba ndo nishamaliza. Kuna mashetani tu yanakujaga huko mbele.
Kwa haya ambayo umeyavuka, mtoto wa kike kama wewe ambao sasa hivi wanapitia mengi sana by the way, unaweza ukamshauri nini
Sasa wakutana nalo. Upande wa nini wa?
wa mahusiano sasa?
Mimi sio mshauri mzuri wa mahusiano. Mimi naweza nikasema tu protect your peace siku zote.
Kwa mfano
Just protect your peace. Usijisahau sana, yani do what makes you happy. Kwenye relationships nyingi watu wengine waga wanajisahau sana. Yani wanampa kipaumbele sana mtu mwingine sana, ni mpaka anajineglect yeye mwenyewe. Unajikuta yani upendezi kama ulivyokuwa before, yani unakuwa kachokora. Keep your peace, protect your peace, na pia usijisahau sana, ni don't neglect yourself.
sawa. Phina ni mmoja wa wasanii wa kike wanaojiamini. Mimi naweza nikasema hivyo. Kwa sababu kwa jinsi anavyofanya vitu vyake, zinapokuja zile challenge za nyimbo zako unazifanya, yaani kila mtu ana Ni kama watu washazoea. Yaani ulichukua muda gani kujenga hiyo confidence mpaka hivyo?
Nafikiri hiyo niwape tu credit wazazi wangu. Na kwa sababu wao ndo wamenilea. Unajua vitu kama hivyo vinatoka kuanzia ukiwa mdogo. Confidence inajengwa ukiwa kuanzia mdogo. Kwa hiyo nafikiri mpaka nimekuwa kiongozi shuleni na nini, hiyo confidence nimeendelea kutembea nayo.
Shule ulikuwa kiongozi gani?
Nilikuwa kiongozi, mimi nilikuwa kiongozi tangia niko nursery. Nilikuwa Montrese, nimetoka kuwa Montrese, nikawa head girl, nimetoka kuwa head girl, nimeenda kuwa vice president.
Monte. Wow.
Mimi nilikuwa kiongozi sana tu. Nikaja kukataa uongozi wakati niko high school, ndo sikutaka uongozi tena. Nikaanza tu kufocus na kuimba sana na kusoma.
Phina alikuwa na akili. Hamna kiongozi ambaye hana akili by the way.
Of course, like of course.
Very genius.
And I was doing my best. Nashukuru Mungu amenipa nini wanasemaje? Intelligence.
Yeah.
Well, it's not me. Sio kanifanya nikaanza kuvimba hapa kwa ajili yangu mwenyewe, hapana, it's not me.
Okay.
Yeah.
Utakuja kuifanyia hiyo kazi ambayo ulisomea, kuna siku utakuja kuiapply au unaiapply mpaka sasa hivi?
No, actually sifanyii kazi honestly. Sifanyii kazi.
Uifanyie kazi na ufikirii.
Ila huwezi kusema ufikiri kwa sababu haya maisha huwezi ukawa na jiwe moja tu unategemea hilo hilo. Ukiwa na mawe mengi unapata maembe mengi zaidi.
Okay.
Umeshaelewa? Kwa hiyo huwezi jua, unaweza ukaja ukanikuta siku moja na operate kwenye mambo ya mafuta huko na nini, ukaanza kushangaa. Lakini nilisoma na nina cheti cha kufanya na qualifications za kufanya.
Gamba. Tunaliita gamba, una gamba.
Na qualifications za kufanya kazi kwenye sehemu kama hizo. Kwa hiyo sijafunga mlango 100% ni sijafunga kabisa mlango.
Najua umepitia mengi sana katika maisha ya muziki na nje ya muziki. Kuna watu ambao wana hustle kama wewe na kuna wengine sasa hivi wanakutazama, wengine wanakusikiliza. Neno la kuwapa faraja kama ambavyo umewafariji kupitia Sisi ni Wale.
Yaani ni kusonga mbele tu kama Injili. Unajua Injili inapigwa vita, inakutana na dhoruba, inafanyaje? Unaichelewesha chelewesha tu, lakini inaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo nafikiri hiyo spirit inatakiwa waendelee kuwa nayo. Kibinadamu tunakatishwa tamaa, unajua tunavunjishwa moyo. Kibinadamu unachoka.
Yeah.
Lakini it's okay. Yaani kila mtu inamtokea, ujitie moyo tu kwamba kila mtu naye anapata challenges zake. Sasa pale ambapo utaamua kuanguka ukakaa tu hapo chini ndio mwisho wako. Lakini maamuzi yako ambayo yanafuata baada ya wewe kuwa challenge namna hiyo ndio yanayo matter zaidi. Na maamuzi yako yanatakiwa siku zote kusonga mbele kama Injili.
Unataka kuja kuwa mama bora bila shaka.
Yeah.
We?
I don't know.
Lakini umeshajiandaa? Bado? Mama sumu aulizi ulizi mama huko.
Hapana. My parents don't pressure me. They don't pressure me kwa sababu pia channel niliyochagua na yenyewe it doesn't pressure me to do that. Yani ina mambo mengi sana.
Ila utakuja kuwa mama wa watoto kadhaa.
Natamani ikitokea Mungu ikiwa ni mpango wake, wakati ukifika circumstances zikakubali, Mungu naye akawa amebariki kwamba ndio sasa, unajua siwezi kupingana naye.
Hongera sana.
Asante.
Tumalize tu kwa kuwatakia watu, najua kwamba unajiandaa na show usiku, lakini pia ni mwisho wa mwaka, una cha kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya, hasa wanaotufuatilia kupitia Jembe FM.
Mashabiki zangu ama watu wote ambao wananifuatilia saa hii kupitia Jembe FM, niwashukuru kwa kunisupport kazi zangu. Mwisho wa mwaka kazi zangu bila wao kusupport singefika hapa. Kwa hiyo nawashukuru sana. Napenda kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Make sure kwamba wakati unajua seasons zinavyobadilika, ukiwa unatoka mwaka mmoja unaenda mwaka mwingine, seasons zina shift. Kwa inatakiwa you want to be on the right side of the seasons.
Okay.
Anza na Mungu, sisi ni wale. Pambania sana uanze na Mungu na mwaka wako utaendelea kunyooka, yani mambo yataendelea kufunguka. Kwa hiyo mimi nawashauri tu kwamba tusikate tamaa, tuendelee kusonga mbele kama Injili.
Sawa bwana, endelea kusonga mbele kama Injili. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Dakika moja tu ya papo kwa papo. Unapenda sana message au call?
Mi Sipendi vyote, lakini bora unitumie message kuliko unipigie pigie simu.
Kwa mwenyewe ishawahi kupigia na ukupokea.
Ah, sio makusudi, lakini unakuta siku zingine niko busy, lakini yani simu tu zinakuwaga zinanishtua. Yani nanifanya naacha mambo yangu nayoyafanya nikusikilize wewe. Sasa nikikusikiliza wewe ukawa huna la maana la kuniambia, unanichanganya.
Unachukia.
Unanichanganya kwa sababu you could have texted, ungenitext tu. Phina 1 2 3, ah, okay sawa.
WhatsApp au Instagram?
Ah, text. Ah, mi sipendi tu vyote vyote, lakini naweza kutolerate zaidi messages.
Hivi shabiki wa
Tuliosaidiwa na Mungu, sisi ndo wale tuliobarikiwa na Baba.